Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi bado baada ya Zari Boss Lady bwana kuwa amevujisha voice ya Ledina akiulizia na akimwomba Zari amuulizie kuhusiana na bei ya kufanya surgery South Africa ili aweze kupunguza tumbo lakini pamoja na matiti. Unaona bwana, aweze kupunguza tumbo pamoja na matiti. Sasa Zari manaka amefanya hivi baada ya Ledina kuwa amevujisha voice ya Zari Boss Lady akidai kwamba amefanya surgery ya miguu na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Zari na yeye ana mafaili yake mengi tu Ledina. So na yeye ameanza kuyaachia moja baada ya jingine. Nataka nikusogezee tu mimi comment ndugu yangu, tumsikilize hapo Ledina akizungumza na Zari Boss Lady, hii voice note ambayo kaweza kuiachia Zari.
Yourself look good, eh? Wewe mwanamke, you're busy making yourself look good, eh? Hebu basi niulizie mimi nataka my tummy iondoke jamani. Mbona uniambii? Nataka nikija South Africa nije nijue ni budget shingapi. But I don't wanna come without hela ya kutosha alafu waniambie ni kiasi gani. Can you estimate how much ili nikija South Africa wanifanyie tummy tuck na maziwa yapungue? How much is that gonna be, please? Hey. Wewe mwanamke, you're busy making yourself look Haki ya Mungu.
So yeah, ndo hivyo, ndo hiyo voice ambayo Zari Boss Lady kaweza kuivujisha, na hapa nataka nikusogezee tu maoni ya watu mawili matatu wanasema nini. Huyu hapa akaja akasema hivi, anasemaje huyu? Anasema kwamba mimi ndo maana sinaga shoga wa kupeana siri naye. Anasema mkigombana ndo kama hivi, huyu anamsema mwenzio, kumbe naye anatamani hana tu hela. Kwamba huyu anamsema mwenzie, kumbe naye anatamani lakini pesa ndo chenga. Kwa sababu kwamba shoga hata mkiwa hamjagombana lazima anatoa tu siri, ikiwa yeye pia ana yake. Mimi nimempenda Ledina. Yakaja akasema yani rafiki zangu wananisemaga msiri kwa kweli, bora nibaki tu na yangu moyoni. Anasema kwamba yakinizidia nampa mama yangu basi, sitaki huu upuuzi. Yakaja akasema kwamba tutafuteni hela, hakuna asiyependa kuwa na good luck. Mwingine akaja pia akasema kwamba thanks, hakuna asiyetaka kuwa na gula bia tumbo la nyoka. Anasema kwamba ni rangi na kirangi fulani hivi kupati huku na kule. Anasema kuwa na kiuno nyigu wawewe la kumwaga. Kama nawaona wapaka madawa wanavyoongoja majibu ya mafuta ya kuongeza makalio ya kwa hamu kwelikweli. Huko ni kuumuka, sio kwa wowowo hilo. So yeah. Mwingine akaja akasema kwamba atasema alikuwa anamtania tu. Akaja akasema yani kama alivyosema na yeye kajibu hivyo hivyo. Akaja akasema du, kumekucha. Kuna mtu hataki muonekano mzuri, fa mchezo nini wewe? Akaja akasema anasemaje, sitaki mashoga. Akaja akasema tena kwa sauti kubwa, ndugu yangu, ukisikia ushoga kinyesi ndo huu sasa. Bora huwe peke yako peke yako tu. Piga huyu akaja akasema pigia mstari kabisa ndugu yangu, yani ushoga ni unafiki. Kwa sababu kwamba Kikristo chenyewe hakimtaki hata kwamba Kikristo chenyewe hakimtaki hata akiongea kinamkataa. Jamani ndo nini sasa huyu? Mwingine pia akaja akasema yani kumbe kuna nyie watu wazima hapa mnalia na kuchambana kisa uauawe na flat term pamoja na surgery juu. Anasema kwamba alafu kuna mimi hapa Mungu kanipa vyote bure na umuhimu wake siuoni. Anasema kweli binadamu hatulingani nyie. Du. So huyu hapa anasema kuna watu wanalilia kuwa na flat tum, wanalilia kuwa na kiuno nyigu, wanalilia kuwa na nini. Wakati huyu hapa anasema kwamba mimi nimepewa vyote hivyo bure na hata umuhimu wake siuoni, hata kazi zake sizioni. Lakini kumbe watu wanakesha huko pigania wawe navyo. Do. Haya bwana. Akaja akasema kwamba sema wewe Mama Sofia mama.
Akaja akasema pia kwamba Lady na umekoma, wewe unajifanya unamjua sana Zari Boss Lady. Sasa na Zari naye kabutua ugali, anasema mboga pamoja na maji. Anasema mimi nasimama na Zari Boss Lady. Mwingine akaja akasema hivi mna uhakika anaishi UK kweli huyu? Sasa anatokaje magharibi anaenda kufanya surgery Afrika? Kiingereza chenyewe kinamkataa. Ila ZARI naye arudisha hela za watu bwana, za kimaskini skini ambazo alizichukua. Kwa sababu kwamba huwezi kufanya kazi mbili bila malipo, maana show ya kwanza hajalipwa, ilikuwa ndo ile show ya pili ndo aligoma. Kwa hiyo hiyo hela aliyopewa ilikuwa ni ya malipo ya show ya kwanza. Sasa arudishe nini hapo? Kwa kasa kwamba hana hela ndio maana aliweza kupokea. So yeah, kama mwingine pia akaja akasema Dina umekoma, wewe unajifanya unamjua sana Zari Boss Lady. Sasa ZARI naye katubua ugali. Anasema kwamba mboga na maji, kwamba ZARI naye kabutua ugali mboga na maji. Okay, sawa. Anasema kwamba anasimama na Zari Boss Lady. Anasema hii vita ni hatari. Akaja akasema kwamba unatoka Ulaya unakuja Afrika kufanya surgery. Anasema kwamba tutafute new money basi. Anasema ZARI hiyo pesa unge top up. Anasema huyu ni opportunist. Unaona bwana kwamba bwana ZARI hiyo pesa ambayo huyu mdada angekuja nayo isingetosha. Mtu atoke Ulaya kuja Afrika kufanya surgery. Anasema lazima Zari Boss Lady ange top up. Kwa maana yake ni kama vile alikuwa anaenda kwa Zari Boss Lady ili tu akachukua hiyo opportunity ya Zari Boss Lady kuweza kuongezea pesa. Yakaja akasema tutafuteni pesa jamani. Yakaja akasema wakati huko kwao ndio zimejaa kliniki za kufanya masajari, alafu anataka atoke South Africa, anataka atoke Ulaya kuja South Africa. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje kwamba umeona all the way Africa. Okay. Mwingine pia akaja akasema ndio tu fake life ya hela jamani. Akaja akasema imagine that all the way to Africa. Sisi maisha yetu mazuri tutapata tu hapa hapa Afrika, sio lazima twende abroad. Yakaja akasema si ndo hapo sasa, si angeenda wanapofanya kina Kim Kardashian tena za uhakika zaidi.